Leo nataka nikuletee tofauti tatu kati ya Wayahudi na Wakristo kuhusiana na utajiri. Ukiangalia Wayahudi na Wakristo, mara nyingi imani yao ni kwamba inakaribiana, japo kuna utofauti mdogo, lakini mara nyingi vitabu ambavyo Wayahudi wanavitumia na Wakristo wanatumia vitabu hivyo hivyo, lakini ukiangalia kwenye swala la mafanikio ya kiuchumi Wayahudi wako juu zaidi kuliko Wakristo. Kuna utafiti ambao ulifanyika Marekani ukaonyesha kwamba katika makundi ya raia wa Marekani ambao wanajihusisha na imani, Wayahudi wako juu. Ukilinganisha imani ya Kikristo, ya Wahindu, ya Waislamu na wote, Wayahudi wako juu. Lakini ni nini siri ya Wayahudi hawa tofauti na wenzao wa Kristo? Mtafiti na mwanasaikolojia Lisa A. Kester alifanya utafiti jinsi ambavyo dini inaathiri moja kwa moja mtu katika habari ya kiuchumi, na tofauti hiyo inatokana na mambo kadhaa wa kadha ambayo anayaelezesha katika kitabu hicho. Sasa leo nataka nikuletee tofauti tatu kati ya Wakristo na Wayahudi kuhusiana na utajiri. Tofauti ya kwanza kati ya Wakristo na Wayahudi kuhusiana na utajiri ni suala la mapokeo. Mapokeo na mtazamo miongoni mwa imani hizi mbili. Wayahudi wamejenga msingi wao katika mapokeo ya wale mababa na wakiongozwa na Ibrahimu ambaye anaonyesha kwamba alikuwa ni tajiri mzuri, alikuwa ni mtu mzuri, alikuwa ni tajiri sana. Kwa hiyo Myahudi wa kwanza anaelezewa kuwa kama tajiri, na Wayahudi wanaitofasiri hiyo kwamba utajiri ni ishara ya kupata heri na baraka na kukubaliwa na Mungu. Kwa hiyo msingi wa maisha yao umejengwa hapo. Kwa hiyo familia za Wayahudi na wanaoendelea katika imani ya Kiyahudi husisitizwa sana kupata utajiri, kwa vile utajiri huwa ni alama ya upendeleo na baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo utajiri katika imani ya Kiyahudi na familia ya Kiyahudi unapokelewa au unachukuliwa katika mtazamo chanya na umaskini huchukuliwa katika mtazamo hasi. Mwalimu mmoja wa Kiyahudi au rabi anaitwa Eliezer aliwahi kusema kwamba mahali ambapo kuna umaskini watu hawawezi kujifunza, kwa sababu ni pale tu watu wanapokuwa wameshiba ndipo wanaweza kupata muda wa kutulia, kujifunza na kumwabudu Mungu. Kwa hiyo tofauti sasa na Wakristo, mapokeo ya Wakristo wengi sasa, Lisa anaeleza wale wa Protestanti wanaamini ya kwamba utajiri unaweza kuwa sababu ya kumwacha Mungu. Kwa hiyo wanatafsiri baadhi ya maandiko vibaya, kwa mfano ile mfano wa tajiri na Lazaro, au lile andiko linalosema ya kwamba fedha au tajiri au mali ni chanzo cha maovu yote, lakini hawajui ya kwamba imeandikwa kupenda fedha ndiyo chanzo cha maovu yote. Rabi huyo wa Kiyahudi anaeleza ya kwamba kwa mfano msemo anasema kwamba huwezi kutumikia mabwana wawili. Anafafanua akisema ya kwamba watu mara nyingi wanatumikia mabwana wawili wanapokuwa wamewekeza maisha yao kutafuta fedha, kwa sababu ni maskini. Watakuwa tayari kufanya kazi zozote, watakuwa kufanya chochote ili wapate chakula, wanajikuta hawawezi kumwabudu Mungu vizuri. Kwa hiyo tofauti ya kwanza kati ya Wayahudi na Wakristo ni mapokeo na mtazamo. Wayahudi wanautazama umaskini katika mtazamo chanya na utajiri katika mtazamo umaskini katika mtazamo hasi na utajiri katika mtazamo chanya. Lakini Wakristo wanautazama, baadhi ya Wakristo kutokana na tafsiri mbaya ya maandiko, wanautazama umaskini katika hali ambayo kama ni chanzo cha utakatifu na kuwa na haki mbele za Mungu. Kwa hiyo wanaupa mtazamo chanya na utajiri wanautazama kwa mtazamo hasi. Lakini jambo la pili ni suala la uwekezaji. Talmudi ambayo ni kitabu cha Wayahudi ambacho maisha yao mengi yamejengwa kwa kufuata kitabu hicho, inaeleza ya kwamba ili mtu awe tajiri ni lazima aweze kuwekeza. Na ukiangalia Wayahudi, taasisi nyingi zinazoongoza dunia, angalia kwenye suala la teknolojia ya vita na silaha, angalia kwenye suala la teknolojia ya habari na mawasiliano, angalia kwenye suala la fedha na usimamizi, angalia kwenye suala la uvumbuzi mbalimbali, utawakuta Wayahudi wakiongoza sekta hizo. Na anasema Lisa kwamba Wayahudi wanaongoza kuwekeza kwenye taasisi za fedha. Ukiangalia benki nyingi ambazo zilianzishwa enzi za Ulaya, Ulaya ikiwa inachipuka, nyingi zilikuwa zimeanzishwa na Wayahudi, na hicho kilivuta hata ile wivu wa Adolf Hitler na wengine kuona ya kwamba Wayahudi wanafanikiwa sana na kuwafanya jamii zingine kuwa maskini. Kwa hiyo na ukiangalia Wayahudi wengi wanawekeza, wanafundishwa kuwekeza. Wanasema ili mtu awe tajiri ni lazima awekeze. Wanaambiwa kwamba ni lazima mtu awe na fedha mkononi siku zote kwa ajili ya kuwekeza. Upande mwingine sasa, ndugu zao wa Kristo Kutokana na maandiko baadhi jinsi ambavyo yanatafsiriwa. Kwa mfano lile andiko linalosema ya kwamba usisumbukie maisha au ya kwamba usijiwekee hazina duniani. Kwa hiyo wanaamini ya kwamba dunia hii imeharibika, hatuwezi kuiboresha, kwa hiyo hatuna haja ya kuwekeza mahali hapa, tunasubiri utajiri katika mji mpya. Ni kutokana na tafsiri hizo zimewavuta watu kuto kuwekeza kwenye maisha yao na kujikuta wakiwa maskini. Lakini eneo la mwisho ambalo linatofautisha Wayahudi na Wakristo ni eneo la kazi. Wayahudi wanasema ili mtu afanye apate utajiri, ili mtu atawale ni lazima afanye kazi. Wanasema katika kila kazi mna faida. Wanasema mtu mwenye bidii huwa anatawala. Kwa hiyo Wayahudi tokea wakiwa watoto kwenye familia zao na kwenye imani zao husisitizwa sana kufanya kazi, tofauti na imani ya Kikristo. Sasa Afrika unaweza ukaona, kwa mfano hapa Tanzania tumeona maombezi mengi, watu wakiombewa wakiamini kwamba wakiombewa watapata vitu kwa moja kwa moja automatic. Kwa hiyo hawawezi kufanya kazi kwa bidii, wanakataa kufanya kazi kwa bidii wakiamini ya kwamba Mungu atawasaidia wenyewe, atawasaidia bila kufanya kazi yoyote. Kwa hiyo ni kutokana na hiyo imezalisha hali ya watu kuwa wavivu na kusababisha kuwa maskini. Kwa nini nakuletea vitu hivi? Vitu hivi ni muhimu sana. Bara la Afrika au jamii ya Tanzania inaweza kuendelea kwa kumwabudu Mungu, lakini pia kwa kutumia kanuni ambazo zimeainishwa katika maneno ya Mungu kwa ajili ya kufanya mambo mazuri. Unaweza kuzikumbatia kanuni hizi na kanuni nyinginezo ambazo zimeorodheshwa ili maisha yako yaweze kufanikiwa. Mungu akubariki sana. Endelea kutazama vipindi vyangu vingine kwenye chaneli yangu ya AG Siaga. Ukiniandikia komenti yako au ushauri wako itakuwa ni vizuri sana. Mungu akubariki.